Kutazama kipengele cha upcoming producer, the best upcoming producer. Kwa kweli hawa ni watu ambao tunatakiwa kuwapa moyo kwa sababu pia ni game changer, watu ambao tuna matarajio watakuja kuichange game ya muziki. Master kutoka Serious Records na ndo alitengeneza wimbo wa Ex Wangu ambao pia ni best track kwenye kishindo kwetu kwa mwaka 2019. Sijui kama watu hawataivunja records mpaka kufika mwezi wa 4 2020, itakuwa ni miongoni mwa track ya pili inaingia kwenye orodha kupata certificate ya heshima. Tuone itakuwaje. Lakini mbali na Master ambaye umetoka kumsikiliza, nimetoka kukuambia pia yupo Marash the Big Boss kutoka iSound. Ni one of the best producer, upcoming producer. Na Marash alikuwepo kwenye hii game for the wrong time, lakini kwenye production nadhani amekuja sasa as upcoming producer na amefanya poa sana kwenye upcoming producer. DJ Walad kutoka Stone Town Records. Huyu ndio alitengeneza ngoma nyingi sana za Ison Mistari mpaka Monster kama unaikumbuka, ambayo ndio ilimpa certificate ya heshima Ison Mistari, ilitengenezwa na DJ Walad kutoka Stone Town Records. Kwa hiyo ni upcoming producer ambaye namuona jicho lako liko mbali. Best of the best kwenye upcoming producer. Tuwe tu wa kweli, tuwe wa wazi. Lakini kama ni mtu mzima Bonge JR kutoka Furaha Records na Bonge JR na Walid kama wameunganisha nguvu fulani ambayo inaita fusion fulani matata sana na ni kali. Wakiendelea kuikazia hivyo, najua kuna sehemu mbali tutafika. Kwa hiyo na Bonge JR ndo ametengeneza shombo ya Ison Mistari, umesikia. Ameshiriki kwenye Kanifuma ya mtu mzima Ison Mistari ni Bonge JR. Mzigo mpya wa Sharo Music Down Low ni Bonge JR. Unakumbuka alikuwa na project ya Arabic Face yeye pamoja na Maso wa Caribbean. So that's why inasema kwa mwaka 2019 upcoming producer ambaye ni game changer. Unaona, mimi sitaki kujua zile watu wanazosema sample, sijui ni ma beat maker, mimi hizo sitaki kujua, sina utaalamu sana hizo. Ninachotaka kujua ni kwamba kuna revolution ninaiona kati yao. Ninachotaka kueleza ni kwamba naona kuna kitu matata wanakileta ndani yao. That's why tumewa mention kama upcoming producer ambao ni matata ile mbaya kwa mwaka 2019.